Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena, na kujia kwa wakati mwingine tena kukuletea ujumbe ambao bila ya kupoteza muda nianze. Ujumbe unasema, huu ni ujumbe na ushauri kwa ukoo wa akina Mbembela wote na ndugu zangu kwa ujumla wote, ili kuepuka mabaya. Narudia tena, huu ni ujumbe na ushauri kwa ukoo wa akina Mbembela wote na ndugu zangu kwa ujumla wote, ili kuepuka mabaya. Mabaya yanaepukika, mabaya yanakimbilika. Ni heri mabaya ambayo yatakuja ukiwa ndani ya Kristo, ambayo mwisho wake hayajawahi kulenga kumletea mtu mwisho wa aibu. Daudi alithibitisha, alisema, na alikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula, na uzao wake ukiwa na mwisho wa aibu, na uzao wake ukiwa na mwisho mbaya. Sasa huu ni ujumbe kwa akina Mbembela, kina Mbembela wote na ndugu zangu wote kiujumla, ili kuepuka mabaya, ili kuyaepuka mabaya. Mabaya yanaepukika, mabaya yanakimbilika. Moja, nimesema bila maombi mengi ya kuomba mwenyewe siku zote ama kila siku, lazima mpigizwe sana na shetani. Bila maombi mengi ya kuomba mwenyewe, sio ya kuombewa, ya kuomba mwenyewe siku zote ama kila siku, lazima mpigizwe sana na shetani. Usalama ni kuomba sana kila siku. Sasa tasema we ni nani wewe mpaka unakuja kuongea haya kwa ukoo? Ukoo wetu huu ni mkubwa, kuja kutushauri unatushauri, unatutumia ujumbe ambao si ukoo wetu ni mkubwa. Ukoo wetu ni mkubwa, hatuwezi kushauriwa na mtu kama wewe. Naomba mjue kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Kazi ya mtu wa Mungu, kazi ya mtu wa Mungu ni kuongea, ni kuwa kinywa cha Mungu. Kazi ya mtu wa Mungu ni kuwa kinywa cha Mungu. Mahali Mungu alitakiwa kuongea, basi mtu wa Mungu huongea kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Ngoja ni kuoneshe mahali fulani hapa. Waamuzi. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Kazi ya mtu wa Mungu sio kusifia na kupongeza. Kazi ya mtu wa Mungu sio kusifia na kupongeza tu. Ngoja nikuoneshe hapa. Ezekieli sura ya 4 mstari wa 17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu.
Ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nikimwambia mtu mwovu, hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo wala kusema na mtu huyo mtu mwovu, ili kumwonya, ili kusudi aache njia yake mbaya na kuiokoa roho yake. Mtu yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Hii ndiyo kazi ya mtu wa Mungu. Hii ndiyo kazi ya mtu wa Mungu. Kazi ya mtu wa Mungu si kusifia na kupongeza tu. Kazi ya mtu wa Mungu ni kuonya, ni kuongea mabaya ambayo yanaweza yakatokea mbele. Ili yasitokee mbele, basi ni kuongea. Ili yasitokee mbele, ni kuongea vitu gani mtu huyu ama watu hawa wafanye ili yale yasitokee ama yasiwakute, ama kama yatawakuta yawakute katika Bwana, yawakute katika Mungu. Haya, huu ni ushauri na ujumbe kwa ukoo wa akina Mbembela na ndugu zangu wote kwa ujumla, ili kuepuka mabaya. Vitu gani mvifanye, kitu gani mfanye ili kuepuka mabaya, ili hata yakitokea mabaya basi yatokee katika Mungu, katika Mungu. Haya, nimesema kitu ambacho mkifanye ama msichokifanya, kitu ambacho msichokifanya ambacho chenyewe ni automatic, lazima mabaya yaje na yasiepukike. Nimesema bila maombi mengi ya kuomba mwenyewe siku zote, bila kuwa na maombi ya kuomba mwenyewe ama wenyewe siku zote ama kila siku, lazima mpigizwe sana na shetani. Usalama ni kuomba sana kila siku. Usalama upo katika kuomba sana kila siku. Usalama upo unakimbili. Usalama upo katika kumcha Mungu, kumcha Bwana. Sasa mabaya hayawezi kuepukika, ili hali ukiwa bado ni mlevi, ukiwa bado haujaamua kugeuka na kumcha Mungu, mabaya hayawezi kuepukika, hayawezi kukimbilika. Mabaya hayawezi kukimbilika ikiwa bado una njia zako, una njia. Ngoja nikuoneshe watu ambao wao yalipowatokea, yalipowakuta ya kuwakuta, walikuwa ni wepesi sana wa kushtuka, walikuwa ni wepesi sana wa kushtuka na kujua ni kitu gani tulichokiacha, ni kitu gani ambacho hatujakifanya kilichofanya haya mabaya yatukute. Ni heri yatukutie katika Mungu, yatukutie katika Kristo Yesu. Ngoja nikuoneshe Wafalme wa Kwanza sura 8 mstari wa 33 anasema, ule mstari wa 33 anasema ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe. Wamepigwa mbele ya adui zao. Kwa nini? Kwa sababu wamekukosa wewe Mungu, wamekukosa wewe. Kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusii katika nyumba hii, wakikuomba na kukusii, wakikuomba na kukusii. Watu wao walijua walikuwa ni wepesi wa kugeuka, walikuwa ni wepesi wa kuirudia njia. Kwa nini haya yanatukuta? Kwa nini haya yana? Kwa sababu mabaya.
Ni automatic mabaya yanaweza yanakukuta kwa sababu kuna mabaya fulani unayoyafanya fanya, kuna mambo machafu unayoyafanya fanya. Bado ni mlevi, bado ni mzinzi, bado ni mchawi, bado na zile tabia nyingi mbaya na mbovu. Kwa hiyo hapo mabaya hayawezi kukimbilika. Mimi nakwambia usalama ni kumcha Mungu, usalama ni kuomba mwenyewe sana kila siku, sana kila siku, sana kila siku. Pale chini anasema, mstari wa 37 anasema, ikiwa kuna njaa katika nchi, ikiwa kuna njaa katika nchi au tauni, nisiende katika nchi, basi niseme katika ukoo au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamezingira katika mji wao wowote ule, au ukiwapo msiba wowote, ukiwapo msiba wowote, msiba wowote, ukiwapo msiba wowote au ugonjwa wowote, au ugonjwa wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu yeyote au na watu wako Israeli, na mtu yoyote na ukoo wowote na mtu yoyote na ukoo wowote au Israeli wote pamoja na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi yake maradhi ya moyo wake, na kuikunjua mikono yake kuielekea, na kuikunjua, atakayejua maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake. Anasema basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamee, ukatende, ukawape kila mtu kwa kadri ya njia zake, kwa kadri ya njia. Maombi yakifanywa na mtu yoyote na ukoo wowote na jamii yoyote na familia yoyote, mimi nakwambia huu ni ushauri, huu ni ujumbe. Tuma kwa yoyote, tuma kwa yoyote kokote kule, tuma kwa yoyote kokote kule. Huu ni ujumbe na ushauri kwa ukoo wa akina Mbembela na ndugu zangu wote kwa ujumla, ili kuepuka mabaya. Cha kufanya ufanye nini ili kuepuka mabaya? Ili kuepuka mabaya, mimi nakwambia omba kila siku, omba kila siku, omba kila siku, omba kila siku, omba kila siku. Ndiyo njia pekee rahisi pekee ambayo ukiweza na kuhakikishia, na nyingine hii itafungua na mengine yoyote yote usiyoyajua. Hii ndio njia pekee itakayokuonesha yamekupata haya kwa sababu umekosea hiki, yamekupata haya kwa sababu umekosa hapa, yamekupata haya kwa sababu umekosea kile, yamekupata haya kwa sababu unaendelea na tabia hii, yamekupata. Maombi tu, maombi tu, maombi tu, maombi tu, maombi tu, maombi tu ndiyo yatakao kufungulia na kukuonesha, na haya mengine yote yanakupata kwa sababu ya hapa, mengine yote yanakupata kwa sababu umeacha hiki, unakosea pale, unaenda tofauti, unadhulumu watu, unaishi vibaya, unakunywa pombe, unafanya hiki, unaruhusu haya. Maombi tu ndo njia pekee, ndo njia pekee ikifanywa na mtu wa aina yoyote na ukoo wa aina yoyote na mwanadamu wa aina yoyote, ndo njia pekee iliyo na uwezo wa kukuonesha na mengine yote na kukufanya ufanye na mengine yote yaliyo haki. Ngoja nikuoneshe hapa mengine, sehemu nyingine.
Huu ni ushauri kwa ndugu zangu wote, kwa ukoo wa akina Mbembela na ndugu zangu wote. Bila maombi mengi ya kuomba mwenyewe, sio ya kuombewa, ya kuomba mwenyewe, utachezewa sana, utatapeliwa sana, utapigika sana, utahangaishwa sana na namna nyingi mbaya, na mwishowe utalishwa na kunyweshwa vichafu vingi na kuambiwa kuwa ndio upako au ufunuo. Usalama upo kwenye maombi, kwenye kuomba mwenyewe, kwenye kuomba ndo njia pekee iliyonifanya mimi nikawa hivi nilivyo. Ndo njia pekee iliyonifanya mimi nikawa hivi nilivyo. Ndo njia pekee iliyonifanya mimi, iliyonitengeneza mimi nikawa hivi nilivyo. Nipo hivi nilivyo kwa sababu ya hiyo njia ninayoshauri, ninayowasihi, ninayowashauri ukoo wa akina Mbembela na ndugu zangu wote. Haya, ngoja nikuoneshe wenzetu yalipowakuta magonjwa, yalipowakuta misiba, yalipowakuta haya, walishtuka mapema. Hapana, yawezekana kuna mahali tunakosea, kuna mahali tunabolonga, kuna mahali tunaenda tofauti, tunamkosea Mungu. Mungu huenda anatumia haka ka ugonjwa, huenda Mungu anatumia huu msiba ili pengine kutukumbusha, ili pengine kutukumbusha tumrudie, tumrudi, ili pengine kutukumbusha kuna mahali tunakosea, kuna mahali tunaonea, kuna mahali tunafanya tunakwenda tofauti. Wenzetu walishtuka mapema, waligundua mapema. Sasa huu ni ushauri, huu ni ushauri. We ni nani? We ni nani mpaka unaamua kutushauri sisi ambao ni ukoo mkubwa? Sasa wewe hata shule yenyewe ulifeli. Wewe shule yenyewe ulifeli. We ni nani? Una nini hasa mpaka unatushauri sisi wakubwa, wenye fedha, wenye mali, wenye elimu, wasomi, wengine ni waimbaji umomo, wengine. We ni nani? Mimi ni mtu wa Mungu, na kazi ya mtu wa Mungu, kazi ya mtu wa Mungu, kazi ya mtu wa Mungu ni kuongea kwa niaba ya Mungu. Kazi ya mtu wa Mungu ni kuongea kwa niaba ya Mungu, ni kuwa kinywa cha Mungu. Mahali Mungu alitakiwa aongee mwenyewe, ashuke aje kuongea mwenyewe. Kazi ya mtu wa Mungu ni kuongea mahali pale ambapo ilitakiwa Mungu mwenyewe aje kuongea. Ngoja nikuoneshe Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 anasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea wamepigwa na adui zao. Kwenye kupigwa inaweza isiwe tu kupigwa na bunduki, kupigwa na hii, inaweza ikawa kupigwa na magonjwa, ikawa kupigwa na mishiba, inaweza ikawa vyote ni vipigo, vyote ni vipigo. Kupigwa na hali hizi mbaya, kupigwa kuwa mgonjwa, kupigwa na hizi, yote ni mapigo hayo, yote ni mapigo. Anasema kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu na kukusihi, wakikuomba na kukusihi. 28 anasema ikiwa nchi imeingia njaa. Sasa nisiende kwenye nchi, niende kwenye ukoo, niende kwenye ukoo. Ikiwa Koo umeingia njaa au tauni au ukame au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au ugonjwa wowote. Mimi nasimama sana kwenye msiba wowote na ugonjwa wowote, ndipo ninaposimamia sana kwenye msiba wowote na ugonjwa wowote. Yoyote atakayoyaomba na kusihi mtu awaye yote, mtu awaye yote, ama ukoo wowote au watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu pigo lake mwenyewe. Wengine kapigwa kwa msiba, mwingine kwa magonjwa, mwingine kwa hali mbaya, mwingine kwa hiki, mwingine kachoka, mwingine kwa namna nyingine nyingi nyingi nyingi. Kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akinyooshea mikono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni. Nimesimama sana kwenye kuomba mwenyewe, kwenye kuomba mwenyewe, maana wewe mwenyewe unajua unapigwa na magonjwa, unapigwa na hiki, unapigwa na hiki, unaendelea na una hali hizi, unaendelea na mabaya haya. Kila mtu anajua maradhi, kila mtu anajua namna anazopigwa mwenyewe. Sasa bila maombi mengi, maombi pekee, maombi pekee, shindwa vyote, shindwa yote, maombi pekee weza, shindwa yote, maombi pekee weza. Kiweza maombi yatakufungua na mengine yote ambayo hukuyajua, hukuyajua. 34 anasema, ikiwa watu wako wametoka kupigana na adui zao utakakowatuma kokote, wakikuomba kuelekea mji huu uliochagua na nyumba. Bado amesimama sana kwenye kuomba, kwenye kuomba, kwenye kuomba, kwenye kuomba. Huu ni ushauri na ujumbe kwa akina MBEMBELA wote na ndugu zangu kwa ujumla. Bila maombi mengi ya kuomba mwenyewe siku zote ama kila siku, lazima mpigwe, mburutwe, muhangaishwe sana na shetani. Lazima mpigwe sana na magonjwa, lazima muhangaishwe sana na shetani. Usalama pekee ni kuomba kila siku. Usalama pekee ni kuomba wewe mwenyewe, si kuombewa. Usalama pekee upo katika kuomba wewe mwenyewe, upo katika kuomba wewe mwenyewe. Sasa fikisha ujumbe mahali popote kwa yoyote. Huu ni ujumbe kwa akina MBEMBELA wote na ukoo wote wangu wote kiujumla. Kiweza maombi, basi hata mengine yoyote yanayoweza kutokea yanakuwa ni ili mbele yalete utukufu mkubwa kama wa Ayubu. Ayubu yalimkuta akiwa ni katika Bwana, na Bwana mbele hakumwaibisha. Bwana mbele hakumwaibisha, hakumwaibisha Ayubu mbele Bwana hakumwaibisha, hakumwaibisha. Na yoyote aliyemcha Mungu kweli kweli, aliyemcha Mungu sawa sawa, mbele hakuaibika. Hata ilipokuja namna yoyote ya msiba, mbele hakuaibika. Hata ilipokuja namna yoyote ya ugonjwa juu yake kwenye mwili wake, mbele hakuaibika. Hata zilipokuja hali fulani ambazo shetani aliamua kuachilia kwa mtu huyo, mbele hakuaibika. Aliyemcha Mungu kweli kweli sawa sawa, mbele hakuaibika, mbele hakuaibika, mbele hakuaibika, mbele hakuaibika, mbele hakuaibika. Narudia rudia sana, narudia rudia sana haya, narudia rudia sana ili pengine yaweze kueleweka, yaweze kueleweka.
kwa mmoja ama wawili, watatu, watano. Mbele hauwezi kuaibika. Mbele unaaibika ni kwa sababu ya njia zako mbaya. Unaaibika ni kwa sababu ya njia zako mbaya. Ya njia zako mbaya. Ukiwa sirini, njia zako mbaya. Ukiwa peupe, njia zako mbaya. Ukiwa na pengine popote. Aliyemcha Mungu sawasawa mbele hakuaibika. Hakufa kifo cha ovyo, hakufa kifo cha ovyo, hakufa kifo cha ovyo. Bila shaka nitakuletea vifo vya wacha Mungu. Kifo gani ambacho ni cha mcha Mungu? Mcha Mungu hafi kwa kifo chochote chochote. Mcha Mungu hafi katika kifo cha aina chochote. Kuna vifo kadhaa tu, bila shaka vitatu vinne, viwili vitatu vinne hivi vya wacha Mungu, vya mcha Mungu. Ndakuletea hiyo clip. Vifo vya wacha Mungu kweli kweli, vifo vya waliomcha Mungu kweli kweli. Aliyemcha Mungu kweli kweli hakuaibika mbele, hakuaibika mbele, hakuaibika mbele. Unaibika ni kwa sababu ya njia zako mbaya. Sirini, njia zako zilikuwa ni mbaya. Ni kweli watu hawakujua, hawakukujua kiundani, lakini sirini njia zako zilikuwa mbaya, ndio maana unaibika hivyo. Ndio maana nimeleta hii clip kuwashauri ukoo wa akina Mbembela na ndugu zangu wote, na ndugu zangu wote, na kuhakikishia mmoja, wawili, watatu, ukiyaishi haya, ukiyaishi haya, ndiyo Biblia ilivyotaka, ilivyosema, ilivyolenga. Ukiyaishi haya, ni hakika, ni hakika, mbele hautaaibika, mbele hautaaibika, mbele hautaaibika. Ije tufani ya namna yoyote imelenga mabaya, mbele hauwezi kuaibika. Aliyemcha Mungu kweli kweli, mbele hakuweza kuaibika, hata ilipoonekana ni kama aibu fulani, lakini mbele hakuaibika. Wenzetu hata waliokatwa vichwa ilionekana pale ni kama aibu, lakini mbele hawakuaibika. Ndio wanaotajwa kwa majina ya heshima sana, akina Paulo, akina Petro, akina wengine wengi kadha wa kadha. Mbele hawakuaibika, mbele hawakuaibika. Sasa mimi kama mtu wa Mungu nimeshauri haya kwa akina Mbembela na ukoo huu wote kiujumla, na ndugu zangu wote kiujumla. Mkiaishi haya, nina hakika sana mbele hamwezi kuaibika, mbele hamwezi kuaibika, mbele hamwezi kuaibika. Ni kumcha Mungu, ni kuomba sana, ni kuepukana na uovu sana. Unaibika ni kwa sababu bado ni mlevi, unaibika ni kwa sababu bado ni muhuni, unaibika ni kwa sababu bado ni malaya, unaibika ni kwa sababu bado ni tapeli, unaibika ni kwa sababu bado ni mdhulumaji, unaibika ni kwa sababu bado una namna nyingi mbaya, unaibika ni kwa sababu maisha yako unayoyaishi ni nje ya maagizo ya Kristo, ni nje ya ilivyotakiwa kuishi kama mtu wa Mungu, kama mtu wa Mungu. Ukiishi haya mbele hauwezi kuaibika. We ni nani mpaka unaongea haya? Mi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu. Bila shaka nitaongea tena na tena, nitaongea tena na tena, tena na tena, nitaongea tena na tena. Huu ndio urafiki wa kweli na undugu wa kweli, kuambiana makosa, kukemeana, kuonyana kwa lengo la kupangana, kuwekana sawa, pasipo unafiki, pasipo unafiki. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengeneza njia ya Bwana. Akina Mbembela, tengenezeni njia ya Bwana, na ndugu zangu wengine wote, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Anaheri sana mtu yule atakayetekwa, atakayepigwa, atakayefungwa, atakayekamatwa, atakayefungwa pingu, atakayetekwa, atakayepigwa, atakayeburutwa, atakayeonewa kwa nadra sana, ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, kwa ajili ya ukweli kunena, kwa ajili ya Injili. Naam, apate kupumzika baada ya tabu yake, maana Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya Maranatha. Amen.